Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo katika siku ya 8. Leo ni namba ya kuingia kwenye mtazamo ulio bora.
Amina.
Ni namba ya kuingia katika mtazamo wa ushindi.
Amen.
Ni namba ya kuingia. Tumesimama na Mwanzo sura ya 7 na ule mstari wa kwanza. Nuhu anaingia kwa sababu mtazamo wake ulikuwa tofauti.
Amina.
Anasema mtazamo wake ulikuwa tofauti hapa mpaka Mungu anausema hapa mwishoni anausema huu mtazamo. Huu mtazamo anasema kwamba nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mtazamo wetu utasababisha Kaduda itutazame tofauti. Walitupa miezi 3 wakuba bafungile, lakini mtazamo sisi hatukuwa na huo mtazamo wa kufunga. Tulisema mtazamo wetu, tujapopita katika zoruba tulimo, tujapopita katika maneno macheko sisi tumo, tujapopita katika mambo ya ajabu tupo. Mtazamo tumeamua kutazama sisi lazima twende. Kuna watu wanapitaga mpaka hata sometime wanapita hapo wanadhani labda tutajifikiria tofauti. Mtazamo wetu sio huo, kwa sababu waliokusudiwa watakuwepo. Hatupo kwa ajili ya kujaza kanisa tu, tupo kwa ajili ya kuwa na watu waliokusudiwa. Ndio mtazamo wa madhabahu hii.
Amen.
Mtazamo wa madhabahu hii ni wale watu waliokusudiwa watadumu, lakini wale wasiokusudiwa bakuhita. Bwana Yesu asifiwe. Na wasiwape shida wakupita, hata mungewafungaje, hata mungewapaje vyakula mkawapa fedha, kama ni wakupita watafanyaje?
Amen.
Watapita. Lakini wale wakudumu, hata wangelala njaa, watabaki na Yesu, watabaki na Mungu wa madhabahu. Mtazamo lazima ubadilishe. Nuhu mtazamo wake ulikuwa tofauti. Anasema Nuhu, wewe ni mwenye haki, ingia kwenye safina, maana ni lazima ingia, ingiza na jamaa zako, maana haki yako imekuwa njema machoni pa Mungu.
Amen.
Nasi tuishi na haki ya Mungu, tutaingia na uzima.
Amen. Amen.
Wakati jana saa ilikuwa saa ngapi? Saa 5, saa ngapi? Tunapigiwa simu kule watu wa Buseresere, Mama George. Mama George mnamfahamu? Yule Agnes. Yule George sasa aliitwa mahali kwenda kuzungumzia mambo ya kazi ya rafiki yake. Kumbe rafiki yake ameandaa sumu. Anafika ananunuliwa kinywaji, kile kinywaji kinawekewa sumu, anakula, akanywa. Baada ya kunywa akaona nguvu zikaisha, kwanza kusikia hali mbaya. Akamuita yule mtoto wa mama, yule waliokujaga vijana wawili, Berisheba, akamuita, wakaanza kuja. Kufika nyumbani hali ikabadilika kabisa, hali ikabadilika, mtoto nguvu zikaisha, mtoto hali ikawa mbaya. Tumekuja, wakaenda hospitali, wakapiga simu, tukaanza maombi, wakaenda hospitali. Kufika huko hali kwanza kutokea nyumbani, anasema kwamba mwili ukafanyaje, ukawa wa baridi wote. Maana yake sumu ikawa imezidi, ni kama mtu aliyekufa kabisa. Tukaendelea, Mungu uzima lazima uwepo, Mungu aibu isiwepo, Mungu uzima. Maana umesema tutakunywa vya kufisha, nasi hatutafanyaje? Hatutazulika, tutakunywa vya kufisha. Tumebadilisha mtazamo, ni mwezi wa mtazamo mwingine.
Si mwezi wa kusombwa sombwa tu kwenda kuzikwa. Wakati amefika hospitalini, amefika ametulia, joto ikaanza kurudi. Ikaanza kurudi. Ikaanza kurudi. Tunaomba, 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 tunaomba. Wanaomba, wanavunja roho ya mauti. Tunasimama kinyume. Ewe sumu, kuanzia sasa wewe sio sumu tena. Wewe ulikuwa maji tu ya kunywa. Tunamshukuru Mungu. Saa 12 uhai ukarudi. Tunamshukuru Mungu, tukiwa hapa saa 8 tumeongea naye, amesharudi na nyumbani, anaendelea vizuri.
Amen.
Vita ipo. Unaweza ukasema mimi sina vita. Vita ipo. Ni rafiki yake wa siku nyingi, lakini leo hii anaamua kumgeuka. Watenda mabaya wanapokaribia, tunasema tusimame imara. Tunaposimama na uaminifu wa Mungu tunashinda. Unaposimama na hofu na mashaka, miguu tofauti, huku bado unatumainia uchawi, huku bado unatumainia Mungu, vyote vitakukosa. Kwa shetani utakoswa na kwa Mungu utakoswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu yupo anayeweza kurudisha afya.
Amen.
Aliyerudisha afya ya George arudishe na haki zetu.
Amen.
Kwa sababu huyu tayari alikuwa ameshakwisha kufa. Lakini Mungu ashukuriwe, yeye si wa mbali.
Amen.
Yeye ni wa karibu.
Amen.
Mungu yupo.
Amen.
Anasema kila atakayeliitia jina la Mungu ataokolewa.
Yes.
Huu sio ushuhuda wa mbali, ni ushuhuda wa kwetu. Tumeweza kuona.
Amen.
Tumeweza kuona kwa Gaude mama yetu, ni ushuhuda. Tumeweza kutoka kwa Gaude umekuja kwangu, ni ushuhuda. Umetoka hapa umeenda kwa mama George. George amekuwa ushuhuda.
Amen.
Hakuna mjanja hapa duniani.
Amina.
Hayupo. Anasema ndege mjanja hunaswa na tundu nini bovu. Yaani ukiwa mjanja mukere, yani uti angone mba mukere. Bio. Ni neema ya Mungu tu. Angone na naibona ya boda ndaruka tu. Hamna. Ni Mungu. Hayupo. Ango nakapelela msibitali wangu ango doho. Natabi na ntwala wangu ango abiwacha. Doho. Mungu ndo aliyehusika. Wapo waliowahi, yani ile dalili tu ya kuugua tu wamempeleka hospitali, lakini huyo mtu anafanyaje? Anakufa. Hayupo. Mungu ndiye atupae uzima. Mungu ndiye tumaini letu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu ndo kila kitu yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha mtazamo.
Amina.
Wibonaga gege Justina hamu na kajangwa mpate mfumo aho no upera. Doho, Mungu ndiye aliyehusika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ili uweze kufanikiwa lazima mtoke katika mawazo hayo.
Amina.
Kwamba natabi nako yako ya obyoteo. Aliyesababisha uwepo mpaka leo ni Mungu. Umeelewa?
Amen.
Lazima muishi katika hiyo kumwambia Mungu asante. Wala si juhudi za mwanadamu zinaweza kumrudisha mwanadamu awali yote. Ni Mungu tu. Nilimkutaga mtu mmoja anasema natebi unene, isingekuwa mimi tayari. Tayari. Hakuna hiyo nguvu ya kusema hivyo uliitoa wapi? Si Mungu. Mungu peke yake. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wamekuwa watumwa kwa sababu ya kuambiwa eti nisingekuwa mimi usingekuwa. Yaani kama mimi nianze kusema hapa, nisingekuwa mimi sijui nini na nini, nisingekuwa mimi yule mtu fulani, nisingekuwa mimi.
No! Maana anasema utukufu apewe nani? Mungu. Sisi tumekuwa lango, njia. Na hiyo njia imetengenezwa na yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mtazamo.
Amen.
Mungu ndo mwenye haki.
Amen.
Sisi hatuna haki, ila Mungu ndo ana haki.
Amen. Amen.
Ndiye aliyetuwezesha. Tunaongea leo, tusimame. Tusimame. Yeye ndiye mwenye haki. Sema Mungu,
Mungu, kwa jina lako, wewe ndiye mwenye haki kwenye maisha yangu.
kwa jina lako, wewe ndio mwenye haki kwenye maisha yangu. Mimi si chochote bila wewe kuwa ndani yangu.
Mimi si chochote bila wewe kuwa ndani yangu.
Ninakuwa chochote kwa sababu wewe Mungu unakuwa ndani yangu.
Ninakuwa chochote kwa sababu wewe Mungu unakuwa ndani yangu.
Ninakuwa mzima kwa sababu wewe Mungu uko ndani yangu.
Ninakuwa mzima kwa sababu wewe Mungu uko ndani yangu.
Ninakula na kushiba ni kwa sababu wewe Mungu umeniwezesha.
Ninakula na kushiba ni kwa sababu wewe Mungu unaniwezesha.
Si kwa akili zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa sababu wewe Mungu unakuwa upande wangu.
Si kwa akili zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa sababu wewe Mungu unakuwa upande wangu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Ninakuwa na akili ni kwa sababu wewe Mungu uko ndani yangu.
Ninakuwa na akili ni kwa sababu wewe Mungu uko ndani yangu.
Ninakushukuru.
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 Ninabadilisha mtazamo.
Ninabadilisha mtazamo.
Akili yangu iliyo mtindio, iliyokuwa ikiwaza kwamba ni kwa akili zangu, kwamba ni kwa maarifa yangu, kwamba ni kwa nguvu yangu.
Akili yangu iliyo mtindio, iliyokuwa ikiwaza kwamba ni kwa akili zangu, kwamba ni kwa maarifa yangu, kwamba ni kwa nguvu.
Leo nabadilisha mtazamo.
Leo nabadilisha mtazamo.
Ninasema wewe Mungu ndiye kila kitu.
Ninasema wewe Mungu ndiye kila kitu.
Mimi si chochote bila wewe kuwa ndani yangu.
Mimi si chochote bila wewe kuwa ndani yangu.
Baba, nakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Ninasema ni asante katika jina la Yesu.
Ninasema ni asante katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Anza kurudishia Mungu sifa na utukufu, aliyekukomboa, aliyekuwezesha hata kuiona leo. Anza kumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Mwambie wewe ndiye mtoshelezi. Mwambie wewe Mungu ndiye mtoshelezi.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakubariki, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili sifa.
Bila wewe Mungu mimi si kila chochote. Bila wewe Mungu sisi si chochote.
Wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayeweza.
Bila wewe Mungu kuwepo ndani yetu sisi si chochote.
Baba, nalitukuza jina lako kwa sababu uaminifu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uzuri wako.
Ninasema asante Yesu kwa sababu
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako za milele.
ninasema asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu unayetosha.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako.
Wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu.
Bila wewe Mungu sisi si chochote. Bila wewe Mungu sisi si chochote.
Wewe ni Mungu unayestahili kuinuka. Wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi.
Nalibariki jina lako Yesu.
Umetuwezesha, umetuwezesha katika kazi za mikono yetu.
Naliinua jina lako kwa sababu wewe unatosha. Nalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
Umetuwezesha katika kazi za mikono yetu.
Hakuna aliye kama wewe Yesu.
Umetuwezesha mfalme wa wafalme. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wa mbinguni.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya kibali chako.
Hakuna aliyemweza kama wewe. Wewe uliyetupa neema ya kuishi siku ya leo, uliyetupa kibali cha kuiona siku ya leo.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya uwezesho wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu sana.
Ni wewe tu Mungu wetu, ni wewe tu Baba yetu, si sisi ndani yetu, bali ni wewe Mungu wa mbinguni.
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Tunayaweza mambo yote ni kwa sababu wewe Mungu uko ndani yetu. Tunayaweza mambo yote ni kwa sababu wewe Mungu umetukinga, umetukinga na ajali, umetukinga na balaa na mikosi.
Ninakushukuru Yesu, ninakubariki kwa sababu ya ajabu zako. Ninasema asante kwa sababu ya uwezo wako.
Baba, nalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa uwezo. Umetukomboa uhai wetu na mauti, umetuondosha katika milango ya uovu, umetutoa katika magereza tuliyokuwa tumewekwa.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwezesha. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kibali chako.
Baba, ninakushukuru sana.
Tunasema ni asante kwa sababu ya mwingiliano wako.
Ninasema asante Yesu Kristo. Nimeungana na wanangu kushukuru wewe.
Tunasema ni asante kwa sababu ya nguvu yako.
Nimeungana na wenye haki wako kusema asante katika jina la Yesu Kristo.
Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, ninakushukuru Yesu.
Baba, tuna kila sababu.